Mara ya mwisho kwa Tunduru Korosho kucheza katika uwanja huu wa Uhuru ilikuwa ni Novemba 4 walipopoteza magoli 2-1 dhidi ya Cosmopolitan. Na kwa Sadala Lipangile aliwakosa mara mbili, ameweka kwa mara ya tatu. Sadala Lipangile versatile kiraka aliwakosa mara mbili kwa kutumia mguu na mara ya tatu kutumia kichwa chake alizosuka nywele za kusokota, anawaweka Tunduru Korosho baada ya krosi nzuri sana ya kijana mlinzi wa kushoto Isaac Kachwele, inatua kwenye utosi wa Lipangile Sadala na kwenda katika nyavu moja kwa moja bila kazi yoyote ya kufanikiwa aliyoifanya mlinda mlango Oscar Stanley. KMC wanapata goli, wanaandika bao la pili kupitia Lipangile Sadala, bao la pili kwa KMC. Mpira wa kurusha na ukamfika na mguu wake wa kulia wenye nguvu ndio ambao ulikuwa kwenye nafasi ya kucheza mpira, akapiga mara ambapo mlinda mlango Oscar Stanley ya kuona, ukichangiwa na deflection kutoka kwa mlinzi Hamza Omari na akausindikiza nyavuni. KMC 2 Tunduru Korosho 0. Imehamishwa upande, mwamuzi anasema ni penalty. Wamembariki mpira ule, aliingia katika nafasi nzuri Boniface Maganga na akajikuta katika nafasi ya kutengeneza goli, lakini akachezewa foul. Ramadhan Hatibu akiingia hatiani. Lipangile Sadala anacheza mlinda mlango Sadala Lipangile anakosa nafasi ya kuandika hat-trick ya kipindi cha kwanza, akipongeza kocha wa Tunduru Korosho kwa kazi ambayo amefanya mlinda mlango wake Boniface Maganga. Mateo Anton kwa Sadala Lipangile, bao lake la tatu. Alikosa mkwaju wa penalty Lipangile Sadala, lakini anafunga na kuandika bao lake la tatu na bao la tatu la KMC, hat-trick ya kipindi cha kwanza. Nafasi nzuri yakiwekewa na Mateo Anton Simon, hakufanya kosa. Kachwele piga pasi nzuri sana kwa Mateo Anton Simon. Mateo, nafasi ya kuandika bao la nne, anafanya hivyo KMC kupitia Kenny Ali Mwambungu. Kenny Ali Mwambungu anaandika bao la nne kwa KMC dakika ya 31 kipindi cha kwanza. Aliwekewa Mateo Anton Simon akapiga mpira ambao haukutafuta njia ya nyavuni, lakini ulifika kwenye miguu ya Kenny Ali Mwambungu na inakuwa ni assist yake ya pili Mateo Anton Simon, na goli la kwanza katika mchezo huu kwa Kenny Ali Mwambungu, kiungo mshambuliaji wa zamani wa Wanakoma Kumwanya Mbeya City. Kenny Ali akiandika bao la nne kwa KMC. Amechoka sana mlinda mlango Oscar Stanley. Wanaanza KMC kupitia mlinzi wao wakati Ismail Gambo. Awesu Ali, pasi ya kibao imefika kwa Darueshi Saliboko. Darueshi Saliboko, mguu wake wa kulia unaandika bao la tano kwa KMC. Bonge moja la pasi kutoka kwa fundi wa boli Awesu Ali Awesu, alipiga pasi kibao, pasi ya nje ya eneo la mguu na ikamkuta Darueshi Saliboko akaukwamisha kambani, akimshinda ujanja mlinda mlango Oscar Stanley na kuandika bao la tano la KMC katika uwanja wa Uhuru. Leo tunaweza tukashuhudia rekodi ile ya magoli 9 ikivunjwa leo. Awesu na mpira mrefu, nafasi kwao tena. Wao, bao lake la nne akiandika Lipangile Sadala katika mchezo huu. Ana mabao manne katika mchezo mmoja.
Sadala Lipangile, what a style. Ni namna bora ambayo wanaiona ya kusherehekea bao lao la sita katika mchezo huu, na katika magoli sita ni mabao mawili tu ndio ambao hakufunga yeye Sadala Lipangile. Assist ya Boniface Maganga baada ya mpira mzuri wa Awesu Awesu. What a finish kutoka kwa mchezaji Kiraka. Hakufanya kosa, amefunga matatu kwa mguu na amefunga moja kwa kichwa. Angalia namna ambayo wanatumia. Aya, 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 aya. Imewekwa pasi nzuri sasa. Ramadhan wanaandika goli Tunduru Korosho. Angalau Tunduru Korosho wanaandika goli katika mchezo huu kwenye uwanja Uhuru. Licha ya kuwa nyuma kwa magoli sita, lakini watu wa Tunduru ambao wanaishi Dar es Salaam bila shaka wanafurahia. Wapo wengi sana wakina Jonjo Mfaume, wapo wengi wakina Rajabu Mfaume, watu wa Tunduru ambao wanaishi Dar es Salaam licha ya kwamba wamefungwa sita, lakini wanafurahia moja lao ambalo wamelipata. Nafasi nzuri sana ambayo wanaitengeneza na inawekwa kambani kwa ustadi. Ramadhan alikosa nafasi, lakini safari hii akaona ni bora kutoa pasi ya goli na akafanya hivyo. Wamekuwa bora kipindi cha kwanza, wamekuwa bora kipindi cha pili, na ubora wa vipindi vyote miwili unaofanya watinge katika raundi inayofuata ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Tunduru Korosho. Anakabidhiwa mpira wake kama ilivyokuwa kawaida, kama ilivyokuwa kwa Andrew Simchimba, kama ilivyokuwa kwa Moses Phiri, naye pia anakabidhiwa boli, anakabidhiwa mpira baada ya kufunga hattrick katika mchezo huu. Kumbukumbu yake adhimu sana Lipangile Sadala, dakika ya 7, 17, 25 na 69 ni dakika ambazo zimemfanya achukue mpira katika mchezo huu wa kombe la shirikisho la Azam Sports.